Ndugu zangu Tabora, kwa nini tulikuwa hatupati viwanda? Tulikuwa hatupati viwanda kwa sababu tulikuwa hatuna maji ya uhakika. Lakini leo Rais John Pombe Magufuli ameleta maji kutoka Ziwa Victoria yanakuja kwenye mji wetu wa Tabora. Tuna uhakika sasa wa kupata viwanda vikubwa na vidogo kwa sababu tuna maji ya kutosha. Zote hizo ni kazi nzuri zilizofanywa na Rais John Pombe Magufuli. Lakini ndugu zangu, zamani kwa ukifika Dodoma unasema nimetoka Tanganyika, vumbi barabara, lakini leo tunaenda kwa lami. Tumebakiza kilomita 20 tu ili tutoke na lami kuanzia Tabora mpaka Dar es Salaam. Nani kama Rais John Pombe Magufuli? Ndugu zangu, uwanja wa ndege umepanuliwa kwetu Tabora, lakini tunajengewa jengo kubwa la kisasa la uwanja wa ndege. Lakini yote hiyo haitoshi, tunaletewa reli ya kisasa ya umeme ambayo utakuwa ni masaa 5 kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam. Nani kama Rais John Pombe Magufuli? Reli itakuwa ni fursa kubwa kwetu. Itakuwa tunaweza ukaamka saa 11 alfajiri ukapanda treni saa 2 asubuhi uko Dar es Salaam, umenunua vitu vyako vya biashara, saa 10 jioni ukaondoka na saa 2 usiku ukafika Tabora. Hizo ni kazi za Rais John Pombe Magufuli. Ndugu zangu, mimi nimekaa na Mwakasaka bungeni, ni mbunge mahiri, alikuwa mwenyekiti wetu wa kamati ya maadili ya bunge. Huwezi ukawa mwenyekiti wa kamati ya maadili kama hauna sifa za kutosha. Kwa hiyo niwaambie wana Tabora, hatukupeleka mbunge legelege. Leo unasikia kwenye vyombo vya habari mtu anasimama anagombea urais upande wa pili, anasema Rais Magufuli kafanya nini? Kaleta maendeleo ya vitu, sio maendeleo ya watu. Niwatahadharishe ndugu zangu, mabeberu walikuwa wanataka rasilimali zetu, wamekula sana madini yetu, wamekula sana gesi yetu, lakini Rais Magufuli amewawekea biti, hawana cha kufanya. Sasa walichokifanya, wamewatumia Watanzania wenzetu, wametumwa na mabeberu kina Tundu Lissu waje wachukue urais ili waweze kuiba rasilimali zetu. Tusidanganyike watu wa Tabora, tusidanganyike, tusikubali kudanganywa. Hawana lolote, wameshakula advance. Hapo walipo wana advance wamepewa, wameambiwa kachukueni nchi, tuje tuchukue mali asili zilizopo Tanzania. Kama tusikubali. CCM oye! Hizo advance zao wametuma na watu wao wengine waje wagombee jimbo la Tabora mjini. Mimi niwaulize, kuna maneno yanasikika kwamba mgombea wa chama fulani cha Chadema ni wa hapa hapa. Hapa hapa wapi? Niulizeni mimi niwaambie, hapa hapa wapi? Mimi nimezaliwa Tabora, nimekulia Tabora, mbona mimi simjui? Nimemjulia bungeni Dodoma, mbona mimi simjui mgombea wa hapa hapa Tabora? Lakini ndugu zangu, mimi nilikuwa mbunge wa viti maalum miaka 5 iliyopita. Huyo mnayemsema wa hapa hapa alikuwa mbunge wa viti maalum miaka 5 iliyopita. Aliwafanyia nini wanawake wa mkoa wa Tabora? Aliwafanyia nini wanawake wa Tabora manispaa? Mimi nikiwa mbunge wa viti maalum nimefanya mengi, nyinyi mashahidi. Nimeleta mikopo ya wajasiriamali milioni 500 zikagawiwa kwa wajasiriamali. Nimeleta miradi ya kijamii, nimenunua mabati kwa ajili ya shule zetu, nimenunua simenti kwa ajili ya zahanati zetu. Yeye huyo mbunge wenu wa Mimi nimesimama hapa kwa uchungu mkubwa. Hamna asiyojua kama mimi najitahidi kuipenda Tabora kwa kadri ninavyoweza. Niwaambieni, tusilete mchezo kwenye vitu vya msingi. Tusilete mchezo kwenye viti vya msingi. Huwezi ukachagua mbunge wa Chadema wewe leo, kesho ukamwambia tunataka darasa. Ana hela? Chama chao kinakusanya kodi? Wana sera? Wana bajeti? Msichagulie mbunge wakati wa bunge anaingia bungeni amefunga plasta mdomoni. Huyo ni mbunge gani? Mtuchagulie mbunge wakati tunatengeneza bajeti ya serikali ili tukalete maendeleo ya mkoa wetu wa Tabora, yeye anatoka nje. Akiulizwa bajeti imepita ipite ndio hapana, anasema hapana. Wewe leo unasema huyu ni mbunge tumchague Tabora. Mbunge gani hana connection? CCM oye! Mzee wangu mzee Kananda, naamini kura zote za CCM watazipata. Mwakasaka hawezi kufanya kazi na madiwani wa upinzani. Mpeni madiwani wazuri wafanye kazi vizuri halmashauri. Naombeni sana watu wa Mbugani mumpe kura mzee wetu. Tunamkabidhi leo ilani ya Chama cha Mapinduzi, aende akaisimamie na kuitekeleza. Asante sana. Ndugu zangu, nitamwombea kura Mheshimiwa Mwakasaka, tamkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi, naombeni ilani pale. Lakini tutampa fursa na yeye aweze kuongea machache alionayo, lakini pia aweze kuomba kura kwa watu wake wa manispaa ya Tabora. Angalau tunaamini mtampa, lakini ni wajibu wake kuwaomba nyinyi kura ili muweze kumchagua kwa heshima kubwa na kura nyingi za kishindo. Sasa ndugu zangu, namleta kwenu mgombea wetu, kipenzi chetu cha